Kwa mkono. So mimi siongei sana, viongozi wao walikuwa mbele yangu wameongea mambo mengi sana, si ndio? Sisi ile imetuleta hapa ni wasichana wa Algani Girls High School. As a county, we are very proud of Algani Girls High School. Hii wasichana wana perform kila mwaka vizuri sana, na vile Faruk amesema tutashikana naye tuhakikishe wamepata basi. Masaa hatuwezi cheza ngoma. So mimi nataka kusema maneno kama tatu hivi. Sisi kama wakaaji wa Isiolo County tuko na mengi ya kujivunia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, si ni kweli? Barabara ya Isiolo Mandera si inaendelea, si ni kweli? Barabara ya Lapsset kutoka Lamu si inapita hapa? Mmeona ama hamjaona? Si ndio? Soko ya Kina anaanza siku karibu, soko ya Garbatula anaanza siku karibu, na pia ametuandikia watoto wengi kutoka Isiolo County. Ameandika Nuhu Mohamed Ibrahim, CEO ya sports. Ni mtu hapa Garbatula, si mtu ya Isiolo South. Ameandika Rema Dida Jandesa kama chairperson ya Ngeni, si msichana wa Sericho, si msichana wa Isiolo South. Ameandika Mohamed Liban kama PS anatoka huko Martin, si kijana wa nyumbani, si ndio? Mumeona Dr. Zainab msichana hapa ameandikwa CEO ya Kenyatta University Referral Hospital. So mnaitwa Kenyatta University. Mumeona Abdul Molu amewekwa kwa bodi ya ICT. Bibi yake amewekwa DG mpya. Tumepata DG mpya kama Dr. Rukia Atikia. Tuko na Abdul Bahari kwa board. Tuko na Doyo kama chairman. Si watu wa Isiolo wamepata kazi mingi sana. Sisi tunashukuru rais, tulimpatia 54% 2022. Sasa tunataka kumhakikishia come 2027 tutampatia 101%. Mnakubaliana na mimi? Hebu nione. Nione kwa mkono ya tuta ya Rais Ruto. Si ndio? Ya pili, mimi nataka tujenge huyu kijana Topi. For the first time kutoka miaka ya 202 mpaka saa hizi Isiolo County tulikuwa na siasa ya mirengo ya kikabila, ya clan, ya fitina, ya chuki. Leo Tubi Mohamed Tubi amemaliza hiyo maneno. Si ni kweli? Si amemaliza? Karayu, Sakuye, Warjida, Awatu, Digalumatari, kule tuko kwa box moja. Maajabu ya dunia, si ndio? Si ni maajabu ya dunia? Si ni kijana ya baraka? Si ndio? Mwekee hiyo kura yote, hiyo baraka iweze kufanya kuendelea. Kwa sababu mahali watu wanashikana, maendeleo inafanya nini? Inapatikana. Tunaelewana? Mambo ya watu wale wanajiita wapinzani. Nilisikia mmoja wao akisema viongozi wa Northern Kenya hawatengenezi shule, hawatengenezi national school kwao. Mimi nataka kuuliza huyo kiongozi, kwa sababu alikuwa 2017 to 2022 mjumbe, atuambie ni shule gani amejenga Mandera ikakuwa standard ya national school, atuelezee. Hakuna hata moja, si ndio? Ile mashule iko yote imejengwa ile na missionary ama taxpayers ya Wakenya. So ukituambia shule ambayo imejengwa na missionaries na taxpayers ya Wakenya, sisi watu wa Northern Kenya tusiende huko, jamani, sio ni madharau? Si ni madharau watu wa Kina? Ama mnaona nini? Wanaona barabara imetoka Isiolo inaenda Mandera, wanasema hii walio hawafai kupata barabara. Barabara inatoka Lamu inapita hapa ndani ya Tusi kila ikielekea, wanasema hawafai kupata hii barabara. Stima tunawekewa Garbatula, tunawekewa si Garbatula, tunawekewa Makaraka, tunawekewa Gabasa, tunawekewa Cherab, tunawekewa Sericho. Pale mnataka Sericho tuendelee kutumia stima ya Wajir kutoka Kenya ipate uhuru. Wote Sericho wanatumia stima ya nini? Si ni kweli? Sasa Ruto akituwekea ni maendeleo ama si maendeleo? Nyinyi watu ya Kina mnataka chuki? Mnataka chuki? Mnataka siasa ya fitina? Mnataka siasa ya ukabila? Mnataka siasa ya maendeleo? Ruto two term ama sio two term? Wapi mkono ya Ruto two term, two term, two term, two term, two term?
Hiyo ni sawa ama si sawa? Warembo wetu hawezi kutembea na pikipiki ama baskeli barabarani. Lazima tununulie wasichana wetu basi wawe warembo kamili.
Mnaona hawa watoto ni viongozi wa kesho ama si viongozi wa kesho? Wanatosha ama watoshi? Mimi na Kayole tunaweza kununua ama hatuwezi kununua? Hiyo ni sawa bwana. Mimi naita kiongozi mwingine kutoka kule Ukambani, anaitwa Mutuse, alimaliza mambo. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Unajua wakina mama hawakuangi na mpango ya kando. Mpango ya kina mama ni maisha bora. Wamama ndio peke yao wanaweza kuweka maisha mbele, na hivyo ndivyo sisi kama vijana tunaangalia wazee Isiolo, naangalia wamama, na tumejifunza lugha mzuri kwamba ukiwa kijana na uko na nguvu unasaidia kule nyumbani. Uliza mwalimu, tafadhali, leo tukikuchangia pesa usifukuze watoto waende nyumbani, watoto wasome mpaka siku za mwisho. Ni sawa si sawa? Hatutaki kuona mtoto wa sehemu hii akifukuzwa na ati kwa sababu ya pesa kidogo kidogo. Heri tukaramie watoto. Na nauliza ule kiongozi ya wasichana ako wapi na mwalimu yao? Wapi ule kiongozi ya wasichana? Naitwa nini huyo? Edgar. President ya wasichana akimbia hapa. Ako wapi? Kuja hapa msichana. Huyu ndio president ya wasichana eh? Na hii pesa si ya harambee, hii ni ya mkate ya watoto ya kila siku hii. Mimi nataka watoto wakule mkate ya shaki na mkate ile sawasawa, ndio wasome wapite mtihani. Hiyo ni sawa si sawa? Wazazi, hebu tupongezeni watoto kwa makofi kabisa. Hebu huyu msichana aongee. Mimi nataka aongee, na ikiwezekana aongee Kiingereza, aongee hata Kiswahili, aongee Kiborana, mradi sisi tusikie anasoma.
Thank you. The chief guest, honorable guests, all protocols observed. Good afternoon. Okay, firstly, I would want to tell them that we are so grateful for having them in Algani. Is Amasi Algani? Yeah, we are so grateful for having you, and we say thank you and thank you once again.
Umesikia hiyo Kiingereza ni ya Nairobi, sio Nairobi? Ni ya dunia, si ya dunia. Huyu msichana akienda Amerika atapotea huyu kweli? Si atachanganya wazungu? Na umeona huyu si anaweza kuwa rais? Nyinyi mnaona huyu msichana anaweza ongoza ama hawezi kuongoza? Si ameongea Kiingereza? Hivyo ndivyo tunataka kujenga Kenya bila ukabila. Ukija hapa jenga watoto. Na leo nawapatia huyu msichana 100,000 ni ya mkate ya kila siku. Asante sana. Wamama hoye! Wamama hoye! Nyinyi ni wanafunzi, wale ndio wamama wale. Lakini wamama hao watoto wanawasaidia kazi yenu. Wamama hoye! Mumefurahia watoto wenu? Wasome, wasiolewe. Na nyinyi wasichana msikie hii mambo ya kuolewa na wanaume kiholela holela, hiyo haiwezekani. Nyinyi msome ndio baadaye muwe na nguvu hata ya kuoa wanaume, kwa sababu ukiwa na nguvu na akili huko daktari utaoa mwanaume. Kwani wewe ukiwa president kuna mwanaume atakuoa hivi hivi kweli? Sitakuwa kibarua kutafuta president mwanamke ambaye wewe unafikiri unaweza kufikia suluhu kwa haraka kweli? Jamani, si ni kazi ngumu? Na mnaona Suluhu ni Muislamu na mnaona Suluhu ni president wa Tanzania. Mimi naomba kwamba tushikane mkono kama viongozi na kushukuru governor tena mara ya mwisho, kwa sababu leadership unapeana ni leadership ya kesho, na hivyo ndivyo tunataka watoto wazoee kuishi hivyo. Mimi ndio nimalize, nilikuwa nimeitwa tu kama mgeni wa heshima. Najua Keynan atakuja kuongea juu ya president na atapeana mchango ya president, lakini wacha niseme hivi, kuchanganya maneno. Sisi tumeombea huyu kijana anaitwa Mohamed, anaitwa Dubi Mohamed Dubi kura. Nyinyi mtampigia kura mkiwa wazazi wa sehemu hii. Wazazi mtampigia kura huyu kijana apate kushinda kura hapa, alete marafiki vile huyu ameleta leo.
Tusimame na maneno ya elimu ama tuwache mambo ya elimu? Wasichana wetu wasome ama wasisome? Hatutaki wasichana kuhangaika hangaika, na wafugaji imefika mwisho. Tuwache hii lugha ya kusema sisi ni wafugaji, kazi yetu ni kuhangaika hangaika na ng'ombe. Sasa imefika wakati tuhangaike hangaike na masomo, watoto wasome ndio wachukue hii Kenya, wawe ndio wanaendesha Kenya na tumeonyeshwa mfano. William Ruto ni mfugaji na leo anaendesha Kenya. Tunataka kesho pia mfugaji mwingine aendeshe Kenya akitoka hapa Isiolo. Ni hivyo si hivyo? Ni hivyo si hivyo?